Kuwatakia heri wanafunzi watakaoanza mtihani wa darasa la saba ambao utafanyika nchini kote tarehe 7 na tarehe 8, yaani Jumatano na Alhamisi ya wiki hii. Kwa hiyo upande wa serikali maandalizi kila kitu kimeshakamilika. Vifaa vya kufanyia mitihani na mitihani yenyewe tayari imeshasambazwa kwenye vituo. Tunasubiri tu muda ule kwa ajili ya kufanya mitihani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wasimamizi wa mitihani. Miaka miwili mitatu iliyopita kumeanza kuwa kama na vidalili dalili vya kuijaribu serikali. Watu wamekuwa wakifanya udanganyifu katika mtihani. Naomba niwatahadharishe kwamba serikali iko imara na tutakuwa makini katika kuhakikisha kwamba mitihani inafanyika kwa kuzingatia taratibu. Yoyote yule atakayejihusisha na vitendo vya udanganyifu, serikali itachukua hatua kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo niwatakie kila laheri wanafunzi, naamini walimu wenu wamewaandaa vizuri na pia na nyinyi wenyewe mmejiandaa vizuri. Kwa hiyo hamna haja ya kuwa na wasiwasi wowote, na msikubali kuingizwa katika vitendo vya udanganyifu, kwa sababu hiyo inakuwa na madhara kwenu ninyi wenyewe, inaweza ikasababisha mkafutiwa matokeo. Kama kuna mtu yoyote anataka kuhujumu mitihani, naomba tutoe taarifa. Baraza la mitihani limetoa simu, lakini mnaweza hata mkatoa taarifa kwa wizara kuhakikisha kwamba jukumu la kulinda mitihani ni letu sote, kwa sababu udanganyifu unapofanyika watu wanakuwa wanaona. Sasa haiwezekani mtu awe anatoboa boti, tumekaa pamoja, unamwachia tu, tutazama pamoja, tutazalisha wataalamu wasiokuwa na sifa zinazostahili. Kwa hiyo walimu, naamini kwamba kile kiapo chenu na utumishi wenu katika mafunzo yenu mmefundishwa uadilifu. Naomba sana walimu tuzingatie uadilifu, na wale wachache ambao wanataka kuharibia taaluma yetu nzuri ya uadilifu, basi tuwatenge. Tusikubali samaki mmoja akaozeshe samaki wote. Tumtenge samaki aliyeoza ili heshima ya walimu katika nchi yetu iendelee kubaki kama ilivyo. Asanteni sana.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.